من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله عليم خبير. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت أن لا تشرك به شيئا. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت أن لا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu, kwani kumhimidi Allah kama tulivyosema katika darsa zilizopita, kalima ya kwanza ambayo baba yetu Adam alitamka baada ya Allah kumuumba Adam, Adam alichemua akasema alhamdulillah, ikamjia jawabu yarhamuka Allah. Hivyo neno la kwanza ambalo Adam alilitamka ni alhamdulillah. Alhamdulillah ni neno la kwanza ambalo muumini.
Ingia peponi kumshukuru Allah watasema alhamdulillah, na sisi tumshukuru Allah kwa kutujalia kuwa ni ummati Muhammad kwa kusema alhamdulillah. Alhamdulillah ni neno la kwanza ambalo liko katika msahafu baada ya mtu kusema bismillahir rahmanir rahim, anasoma suratul Hamd, suratul Fatiha kwa kusema alhamdulillah.
Prophet Muhammad, peace be upon him, had to endure many battles with the other Western enemies as well, and ultimately the
Katika arkanul Islam, nguzo za Kiislamu ni tano.
should not The Prophet to the ceasefire battle.
Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushuhudia kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu,
He was not Not as it were.
na kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio mtume wa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Muhammad ndio mtume wa mwisho katika mitume waliotumwa na Allah. Rukuni ya pili, nguzo ya pili ni iqamu sala, ni kusimamisha sala.
But by the end of their life, 4th year
Ya tatu ni kutoa zaka. Ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhan.
and now they are just a light soldier
Na ya tatu
This terrible battle
ni huyu mu'min, huyu Muislamu mwenye uwezo kufunga safari ya kwenda haji.
themselves They referred to the Roman Empire, they were idolized.
Alhajj
They
katika zile tukufu za hija,
and swords, printed their spiritual and even strengthened the language.
mwanadamu huyu anazitekeleza hizi rukuni tano takriban zote kwa wakati mmoja.
Finally, I say death, You have seen but you did no purpose for
Anapokuwa haji anamsabih Mwenyezi Mungu, analeta adhkar la ilaha illa Allah, anamsalia Rasulullah, au sivyo inakuwa ni rukuni ya kwanza ya shahadatain anaileta siku za haji. Katika zile siku za haji, zile siku 10 tukufu, mtu anaweza kufunga. Mtu anapokwenda haji anatoa amwali, au sivyo unazitoa kwa ajili ya Allah, ni zaka. Katika siku za haji unatufu wewe, unakuwa Mina wewe, unakuwa Muzdalifa wewe, na unakuwa Arafat wewe. Huyu alhaj anapotia nia ya kutia hija, huwa anakwenda Makka, anakwenda Bakka, anakwenda Masjidul Haram, anakwenda Albaladul Amin, watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Jazakallah khair sheikhuna. Mtu anapokuwa atamtia nia ya kwenda hija, huwezi kwenda nchi nyingine yoyote, huwezi kwenda sehemu yoyote isipokuwa unakwenda Makka. Bakka,
Dahil sa pag-aralan natin ang kasaysayan ng ating bansa, ay ng mga kababayan ng ating bansa ay
Al-Kaaba, utukufu wa Al-Kaaba. Maulama wanatuambia kuwa mtu wa kwanza aliyeijenga, hapa ziko ikhtilafu za maulama, lakini tunazigusia. Wanasema kuwa wa kwanza walioijenga Al-Kaaba ni malaika. Malaika. Wengine wanasema kuwa wa kwanza aliyeijenga Al-Kaaba ni baba yetu Adam alayhi salam. Halafu ikaja ni wakati wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, akaijenga yeye na mwanawe Ismail alayhi salam. Takhayal ya Allah,
Bakit sa Pilipino? Bakit bumalik ito? Bakit Sa Venezuela?
Baba ambaye ni Sayyidina Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail alayhi salam, inawajia amri ya kujenga nyumba tukufu duniani.
Kung sa pamilya ng mga Spanish colonizer, noon na sinimulan ng siguro ang pagsimulan ng mga
Baba anachukua kama ni block anaziweka, na yule mtoto ndo ambaye anamletea. Utukufu ulioje huu!
Ang kanilang pananampalataya ng Islam. Kaya nagbuo natin na kung maraming Pilipino ay mayakap sa Islam,
Walipokuwa wakiijenga ile Kaaba,
nagpapalit ng
wanajenga nyumba ya Mungu, nyumba tukufu katika ardhi, nyumba ya kwanza iliyofanyiwa ibada. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza ya ibada ni ile ambayo iko Bakka, na ndio katika majina ya Makka.
Ay karamihan sa mga ang kaaralan
Makka ina majina mengi: Masjidul Haram, Albalad Alamin, Albalad la uqsimu bihadha albalad.
Para dito,
Walipokuwa wanaijenga walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu wakisema, rabbana taqabbal minna innaka, astaghfirullah, nitaikumbuka mbele dua. Wakawa wanamwomba Mwenyezi Mungu kuwa awatakabalie hii amali ambayo wao wanaitenda. Wanajenga nyumba tukufu na bado wanamwomba Allah awatakabalie hii amali.
Bumabalik ang mga dito sa kaaralan ng Islam. Subalit ang maraming magtotoo
Walipomaliza kuijenga, inakuja amri sasa kwa Nabiiullah Ibrahim kuwa atangaze watu waweze kuja kufanya ibada ya hija.
sa panahon bilang kagaya ng ating bagkus na wala
Leo hii mimi na wewe ikiwa tunataka kutangaza jambo lolote, na hapa nitachukua mfano mdogo wa amiri wetu Sheikh Said Hadi, anapokuwa ataka kutangaza haya mambo ya darsa, au sivyo, ya ima atakupigia simu, au sivyo shekhe, atakutumia SMS, au sivyo, ama katika hizi WhatsApp atakutumia.
Hindi lang mahulugan.
Yani wasail means za kufikia watu ni rahisi sana. Sasa kuna mambo ya group hivi sasa, na hakuna wewe ukisha press tu zishawaendea wote. Hija leo wewe waiona katika TV, hija leo waiona katika mobaili yako, au sivyo? Hija leo wajua mpaka tarehe itakuwa lini.
Ang tao para sa kalayaan, walang lalaki
Mimi nazungumza miaka zaidi ya 3000 iliyopita,
At yung
hakuna hizi means of communication, hakuna wasaili almuwasalat walitisalat, hakuna means of communication na transportation ilikuwa hakuna 3000 years ago.
Na walang
Ni mtu apande ngamia miezi atafika hafiki. Watu walikuwa wakienda kwa maguu. Sasa Nabiiullah Ibrahim, Allah jalla jalalu anamwambia awatangazie watu, atawatangazia vipi? Allah katika Suratul Hajj kuanzia aya 27 anamwambia Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, na watangazie watu hija. Ya Allah, ya Allah, awatangazie vipi shekhe?
Katulad halimbawa,
Yatuka rijala, watakujia kwa miguu.
ang Islam ay
Hapa rijala sio wanaume, inatokamana na rijil, sio na rajul. Yatuka rijala, watakujia kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, na juu ya kila ngamia aliyekonda wakija kutoka katika kila njia ya mbali. Siku hizo means of transportation ilikuwa ni ngamia. Leo kuna mambo mengi, kuna watu wanakuja.
Na mabasi, au sivyo? Kuna watu wanakwenda hija na mabasi walioko mamlaka, au sivyo? Wengine walioko katika nchi za Khaliji wanakuja kwa mabasi, kilomita zaidi ya 1000 au kilomita 2000. Yachosha ama haichoshi hiyo Alhabib? Wengine wanakuja na ndege, masaa mangapi kutoka nchi ngapi duniani, transit ngapi? Kisa maarufu ambacho wengi wenu wakijua, yuko huyu Alhaj anatoka katika nchi za Asia, miaka anaweka pesa ili aende haji, ana save mpaka akazipata zile pesa, akaifunga safari akaja. Alipofika airport Jidda akafariki. Alqisatu thania ni huyu mama ambaye ameweka pesa miaka miaka mpaka zikawa tayari, wanakuja na meli ile kufika Jidda tu anauliza aina baitu rabbi, iwapi nyumba ya Mola wangu mlezi? Aina baitu rabbi. Mama mtu mzima atakwenda vizuri, wanamwambia utafika karibu, wanakwenda mpaka wanafika Maka. Sasa wanaingia haram, anauliza aina baitu rabbi, anaambia iko karibu. Sasa anaiendea baitu rabbi, akafika mpaka kwenye Alkaaba, anaishika, analia baitu rabbi, naye anakufa, anakufa ilhali anaishika nyumba tukufu ya Allah. Yubathu kullu abdin ala ma mata alayhi, kila mja atafufuliwa na vile ile njia aliyokufia. Kuna watu leo hii ambao sisi watu wa darsa akili yake haiko, ajua kuwa Olympics zaanza leo. Akili yake yamwambia ataka kujua mpaka program TV wataonyesha vipi. Anaambiwa waadhin fi nnasi bilhajj, na watangazie watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, na utangazie watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia ya mbali, kila njia. Ikiwa kuna north na south, kuna east, kuna west, basi Allah anasema katika kila njia za mbali watakuja katika Al-Haram, watakuja katika Al-Kaaba. Watu weupe, watu weusi, watu wekundu, wazee, watoto, wanaume, wanawake, warefu, wafupi. Katika visa ambavyo tulivieleza nyuma, Yaumu Arafa, siku tukufu hiyo, siku tukufu duniani, Yaumu Arafa, alionekana kijana barobaro, kilugha ya kikwetu anshiba, wajua na kushiba, kushiba sikula alhabib, physically fit, amembeba mzee mgongoni, anatembea naye, anakwenda, anachoka, anamteremsha, anachoka, anamchukua haja. Kuna watu wa TV ya idhaa ya Saudia wakawa wanamfuata tu mpaka wanafika Muzdalifa, amechoka kwa kumbeba yule mzee.
Wakaja wakamshukuru, wamwambia barakallahu fik kwa kumbeba huyu babako. Akasema nani babangu? Kaambia samahani, babu yako. Asema nani babu yangu? Ambia huyu. Asema huyu si babangu, huyu si babu yangu, huyu simjui, yeye hanijui. Namuona iwalia atafuta watu wake. Nikaona fadhali ni mbebe. Hadha huwa alhajj. Hajui, hawajui lugha. Huyu ni Mturki, huyu nani, ni lugha nyingine, lugha mbili tofauti. Waadhin fi nnas, watangazie watu. Alipoambiwa hivi, Ibn Abbas radhiallahu anhu asema, alipoambia watangazie watu, qal Ibrahim akasema, ya Rabbi, e Mola wangu mlezi, wama yublighu sauti, kitu gani kitafikisha sauti yangu? Leo mimi nina spika au sivyo? Hapa na mic, sauti pengine mpaka nje yasikika. Siku hizo hakuna. Wama yublighu sauti, kitu gani kitafikisha sauti yangu? Mwenyezi Mungu akamwambia, qal adhin wa alayya al-iblagh, wewe adhini, wewe tangaza. Maana ya kuadhini ni kutangaza, sauti isikike. Adhin wa alayya al-iblagh, na kwangu mimi Allah amwambia ndio nitakayefikisha. Akapanda juu ya jabali akatangaza Nabiullahi Ibrahim, anatoa sauti yake, anasema ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha qad amarakum bihajj hadha albayt, Mwenyezi Mungu kawaamrisha sasa muje mfanye hija kuizuru hii nyumba ya Allah. Allah ile sauti akaifikisha mpaka leo sisi twajua kwa Nabiullahi Ibrahim alipanda juu ya jabali na akatangaza. Mswalie Rasulullah. Alhajj, nini maana hija? Katika lugha ya Kiarabu neno la hija lina maana ya kukusudia. Kufanyaje? Kukusudia. Kisheria ni jina ambalo hutumika kumaanisha matendo maalum yanayofanyika katika wakati maalum, sehemu maalum na kwa ajili ya watu maalum. Ni nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu. Neno la hija unapokuwa wakusudia, unamaanisha matendo maalum. Ni kuwa wewe utatoka utafika sehemu maalum ambayo inaitwa miqat, au sivyo? Utakapofika miqat, kuwa na nguo aina zozote ambazo wewe wazijua na usizijua. Kuna watu huvaa kanzu, kuna watu huvaa shati na kikoi, kuna watu huvaa suti, au sivyo? Kuna watu huvaa t-shirt na jeans, au sivyo? Kuna aina ya nguo. Wapakistani wana nguo zao, Wahindi wana nguo zao, halafu wanafika sehemu inayoitwa miqat. Hii ndiyo boda ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Akifika hapo alhaj ama mu'tamir, sasa anazivua nguo zote zake hizo, anavaa ihram. Hizi ni shuka mbili, anajifunika juu na chini anavaa kama kikoi.
Nguo mbili hizi ni nyeupe. Watu wote unaowajua wanapokuwa hija wanavaa nguo aina moja. Ya Allah, huwezi kumjua huyu kuwa ni milionea na huyu pengine ni mtu wa katikati na huyu ni fakiri, au sivyo? Watu wote wamevaa nguo aina moja. Hapa duniani ni sehemu mbili tu ambapo watu wanavaa nguo aina moja. Pale unapofanya hija tunavaa hii ihram, au sivyo? Hapa huwa uko hai, ya Allah, na unapokufa tunakuvisha kafani, ya Allah. Kuwa unayekuwa, vaa zile nguo ambazo utazivaa pengine kwa kiburi, kwa kujifakhiri, lakini unapokufa nguo zote zile zinavuliwa. Ulipokuwa uko hai ulikuwa ukivaa nguo wewe lazima ujifiche, au sivyo? Hutaki uonekane. Leo zile nguo ulizozivaa unavuliwa, unavishwa kafani, na siku ya hija unavaa ihram. Hakuna tena fadhila. Ihramu hii aliivaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ihramu hii aliivaa Usama bin Zaid, ihramu hii aliivaa Bilal. Wamjua nani Bilal? Bilal ni mtumwa, Bilal ni mweusi, Bilal ni fakiri. Yani kiubinadamu zile sifa za uduni utampa Bilal, lakini mbele ya Allah Bilal ni mtukufu. Yatosha kwa Mtume amempa cheo cha kuwa muadhin. Katika Fathu Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaingia. Walipofika kwenye Kaaba, Mtume alimwambia Bilal asimame juu ya Kaaba aadhini. Iko cheo zaidi ya hicho shekhe? Kuna cheo zaidi ya hicho Habib? Kuna riwaya zinasema wa Bilal alioa mke Yaman, ikaja yale mambo kuwataka kuulizwa, wewe kazi yako nini? What is your profession ya Rasulullah? Msalie Mtume shekhe. Bilal watoa cheo kikubwa duniani, asema mimi ni muadhin wa Rasulullah. Naam, huyu Muhammad tunamsikia, wewe ndio muadhin wake. Kukatuma watu kuhakikisha, ikaja certification kutoka kwa Mtume Muhammad. Hadha huwa Bilal. Hija maana yake ni kukusudia, ama neno la umra katika lugha ya Kiarabu umra ni ziara. Kisheria ni kufanya ziara katika nyumba kongwe kwa ibada, yani Alkaaba, nyumba ya zamani hiyo. Hija kwa ambao ndugu zetu wana nia kufanya hija, kuna aina tatu za hija. Na kuomba ndugu yangu uniazime masikio yako, na hususan yule ambaye ana nia kufanya haji, ili ujue mimi nafanya hija ya aina gani. Kul insha Allah, kila ambaye ashafanya hija tumuomba Allah atutakabalie na watakabalie.
Na wale ambao wana nia ya kufanya mwaka huu, tunaomba Allah awasahilishie na awatakabalie. Na wale ambao hawajafanya hija, na wahadharisha, halafu na wapa nasiha. Katika kabair, madhambi makubwa, ni mtu ambaye ana uwezo halafu asifanye hija. Na sisi ambao tuko Saudia, wengi wetu tunao uwezo, hatulipi mablagh amount kama ya ambao ndugu zetu ambao watoka Afrika. Ndugu zetu walipa malaki. Aina za hija kuna alqiran, kuna alifrad, kuna atamattu. Inazurudia, kuna alifrad, kuna alqiran, kuna atamattu. Alifrad ni kuhirimia kufanya hija peke yake, unatia nia ya kufanya hija peke yake. Mathalan, wengi wenu mshafanya umra, au sivyo? Ikifika ile siku ya hija, wewe unatia nia ya kufanya hija peke yake bila ya umra. Hiyo ndio al-ifrad. Al-qiran ni kama hii al-ifrad, zinatofautiana kwa nia tu. Unatia nia ya kuhirimia hija na umra kwa wakati mmoja, kwa nia moja. Unasema katika al-ifrad, labbaik allahumma hijja. Unapotia nia al-ifrad unasemaje? Labbaik allahumma hijja. Unapokuwa wafanya qiran ni ile ile, lakini unatia nia ya kufanya umra na hija, unasema labbaik allahumma umratan wa hijja. Sijui tufahamikiana. Ifrad ni kutia nia ya kufanya hija peke yake. Qiran unatia nia ya kufanya umra na hija. Atamattu ni kufanya umra peke yake na kufanya hija peke yake. Hizi ni miezi mitukufu, unakwenda unafanya umra, unamaliza. Zikija siku za hija, unavaa wewe ihramu yako, unatia nia ya, au sivyo? Umra inafanywa peke yake, halafu na hija inafanywa peke yake. Nafikiria tumefahamikiana hapo. Haji kuna mazingatio mengi sana, lakini kulingana na wakati tutajaribu kwa haraka kueleza yale mazingatio na mafunzo ya haji. Ukienda katika Suratul Hajj, Suratul aya ya kwanza ya Suratul Hajj inaanza kwa kukueleza ile msukosuko inayopatikana yaumul qiyama. Allahu akbar. Narudia aya ya kwanza ya Suratul Hajj, na nakuomba ndugu yangu, ikimalizika darsa nenda kafungue Suratul Hajj. Katika aya ya kwanza, baada ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahi rahmani rahim. Allah asema, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Allah yuwanadi ya ayuha nnas, ya Allah, enyi watu. Hakusema ya ayuha almu'minun, ya ayuha alladhina amanu, au sivyo ya ayuha almuslimun. Allah hii aya anaiteremsha kwa watu wote, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum, enyi watu mcheni Rabb wenu, mcheni Mola wenu mlezi. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika zilzala ya saa ya Kiyama ni jambo adhim. Leo kunaweza kutokea zalzala, earthquake, au sivyo, nchi fulani, ile sehemu tu inayotokea ndio yadhurika, au sivyo? Leo utasikia tu nchi fulani intokea, pengine utaona katika TV au nini zile athari. Takhayal hii zalzala ni ya dunia nzima, ya ardhi nzima, waje. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika zalzala ya siku ya Kiyama ni jambo adhim. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku mtakapoiona hiyo saa, kila mnyonyeshaji atamsahau anayemnyonyesha. Ya Allah, al-um, uko uwezekano wa mama kumsahau mtoto wake?
Sa araw-araw ng pamamayan. At sa araw ng paglulubog lamang ng araw ay tunay na makaulan mula sa
Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa picture na kwamba usalie Rasulullah. Siku hiyo vita vimeshakwisha, wateka wameshachukuliwa, ikiwa ni wanaume wanawake. Anaonekana mwanamke, anaonekana mama, anababaika, analia, anazunguka, anatafuta, akili hakuna. Mwendazimu si mwendazimu, na akili haijamtimia, haijakamilika. Anatafuta, akiona mtoto anamchukua, halafu anamweka, analia, mwisho anampata mtoto, kumbe alikuwa amepotewa na mtoto wake. Anamchukua yule mtoto, anamwambata kwenye kifua, anamnywesha maziwa. Raha iliyoje ya mama kumpata mtoto radhia aliyepotea. Mtume anawaambia, mnamuona huyu mama, mwaiona huruma ya huyu mama? Wanasema naam. Asema lallahu arhamu biabdihi min hadhihi almar'a. Allah jalla jalaluhu ana huruma zaidi kwa mja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku mtakapoiona hiyo saa, kila mnyonyeshaji atamsahau anayemnyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba ataizaa mimba yake kabla ya wakati wake. Yaumul Qiyama hiyo, ikiwa mimba hiyo ni miezi miwili, miezi itatoka tu. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, na utawaona watu kana kwamba wamelewa, kumbe hawakulewa. Walakina adhaba Allahi shadid.
Lakini ni adhabu ya Allah, adhabu ya Allah iliyo kali. Alhajj inamkumbusha Muislamu kuhusu safari ya akhira. Mtu anapokwenda haji, wangapi wanakufa kwenye haji, au sivyo? Anakufa kwa ugonjwa, au sivyo? Anakufa pengine kwa msongamano na mambo kadhaa yanatokea. Anapokuwa yule mtu anaagana na kufarikiana na hali zake, jamaa, marafiki, unaacha mali, unaacha nyumba, au sivyo habibi? Halikadhalika safari ya akhira, unaacha mali, unaacha nyumba, unaacha mke, unaacha watoto. Waonaje ukimsalia Rasulullah? Moja katika hija tulizojaliwa kuzitekeleza tulikuwa haji. Hii nafikiria itakuwa ni haji ya kwanza au ya pili. Tulikuwa katika hema pamoja na ndugu zetu wanaokuja kutoka Kenya. Siku hizi wanaotoka nje ya Saudia ni kando, au sivyo? Na sisi ambao tuko Saudia tuna mahema. Siku zile ilikuwa tunaweza kujumuika. Nikamwona huyu kijana umri wake ikiwa nimempa umri mrefu pengine miaka 21 au kuwa mzee 23. Yuko Salim Hadi hapa? Aiwa, yuko bwana. Ikiwa ni mkubwa sana, nakwambia he was between 21 and 23. Alikuwa akimshughulikia sana ukhti yake miaka 17 hivi, kila kidogo mara anampelekea maji nini. Wallahi nilifurahi, nasema huna al-akh ya'tani bi ukhtihi, huyu ndio ndugu, asivyo anamwangalia ukhti yake. Nikafanya haraka kumshukuru Allah thumma kumshukuru yeye, nikamwambia jazakallah khair, wamwangalia sana ukhti yako. Akaniuliza man ukhti, nani ukhti yangu? Nikamwambia yule unamwangalia. Sema la, sisi tuko katika honeymoon, ndio tuanza kuozeshwa, na katika amri nilizozitoa kuambia wazazi wangu, ikiwa watataka kuniozesha, basi nataka baada ya nikaa nipandishwe ndege nije zangu Makka. Honeymoon yuko Mina, yuko Arafat. Sisi tuna nyimbo watu wimba wasema wataka ndogo ndogo, alhabibi, hata ile heshima shekhe, heshima yani yale maneno hakuna shekhe. Na saa nyingine pia utaliona na jimama nalo laimba ati nataka ndogo ndogo, na ushakuwa mzima utakia nini ndogo? Mtoto mdogo nakwambia chipukizi shekhe, asema katika amri iliyotoa, nimewaomba wazazi wangu, mimi nikioa tu napandishwa ndege naletwa hapa, honeymoon yangu itakuwa mimi niko wapi? Niko Mina, niko Muzdalifa, niko Arafa, na tuf na mke wangu mimi. Allah, twarusha mawe mimi na mke wangu. Ya Rabbi, sijui ndugu yangu waiabsorb hii fikra au hata ukitaka shekhe, Allah ishapita alhabib, ama haijapita. Allahu akbar. Sheikh Said Hadi aliambia ataweza kuwa wa pili ukafanya, utakuwa ile ya kwanza alhabib, msalie Rasulullah. Hivyo safari inakukumbusha ya akhira, kama ambapo ukienda hija unaacha ahli, unaacha mali, unaacha watoto, unaacha nyumba.
Na unapokufa unayaacha hayo. Unapokuwa unakwenda safari ya hija, unajiandaa na masurufu, au sivyo? Au sivyo? Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Fikiria kuna mada hapa Sheikh Salim. Saidi ipo bwana, tutakuuliza ni mali gani, ustadhi wetu yuko bwana. Na chukueni masrufu, na hakika bora ya masrufu ni takwa, na mcheni, mcheni ninyi enyi wenye akili. Na unapokufa, unapokwenda akhira, kumbuka kunatakana amali uende nayo, au sivyo? Masrufu, ndugu yangu, tenda mema leo, swali, funga ndugu yangu, toa sadakati. Ukipata fursa, ukisikia ndugu zako wana umra, nenda nao, kumi insha Allah. Ukisikia ndugu zako wana Madina kwa ziara, nenda nao, sema insha Allah. Kisa hichi hupenda sana kukieleza mimi. Mwajua kuna kampuni inaitwa Panda, au sivyo? Walikuwa na sakani yao Al-Kharj. Yuko huyu kijana Mkenya shabab, yeye katika ile sakani alikuwa akiamka bwana kabla ya adhani, akitawadha, akishaadhiniwa, yeye ndio yuamsha wale wameshuhudia wa Sudani wamefanya nao kazi. Kisa maarufu hichi. Siku hiyo bwana anatawadha, akawagongea, akiingia chumbani akaanguka akafa. Hawa Wasudani wakaswali kule, hawamuoni, wakija wakifungua mlango wamempata ankufa. Ndugu zanguni, udhu haujakauka, wudhu wake ule haujakauka, nywele bado majimaji. Alhabib, katika safari ya haji kuna taabu, au sivyo ndugu yangu? Kuna taabu kutufu, kuna taabu kufanya sa'i, kuna taabu. Nazungumza umati wa watu, au sivyo alhabib? Utawaka mpaka Mina, utatembea kwa maguu. Wewe ukimaliza haji siku zote hujasikia ushafanya homa, mwili wa kuuma. Alhabib, ukifa pia ziko taabu alhabib. Unapokuwa waanza kufa unajiwa na sakaratul maut, au sivyo? Ule uchungu wa roho kutolewa, kuna adhabu ya kabr, kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa, kuna kupima amali katika mizani, kuna kuvuka sirat. Na baada ya hapo ya imma jannatun au nar. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika min an-nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Alhaj baada ya kuvaa ihram analabbi, anasemaje? Labbaik Allahumma labbaik. Alipoambiwa Nabiullahi Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu haja, Akainuka akatangaza, Allah anawaamrisha kuhiji katika nyumba yake hii tukufu. Kila aliyejaliwa kuhiji alijibu siku ile. Ile sauti ilifika pote ulimwenguni duniani, north, south, east, west, na kila aliyejaliwa na kila atakayejaliwa alijibu kwa kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ndipo ilipoanza hapo labbaik allahumma labbaik, na kuitikia ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, labbaik, na kuitikia labbaik la sharika laka labbaik, na kuitikia huna mshirika wewe Allah, wahdaka la sharika lak. Hivyo ukishamaliza kufanya hija, endelea na kuwa ni mtu wa labbaik allahumma labbaik. Unapoingia katika Baitul Haram, ushaingia sasa, Kaaba ile iko mbele yako, kuna ule mzunguko wa usivyo, pale ndipo pahali pa amani duniani, au sivyo? Pahala pa amani kabisa. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, nataja tulipoifanya nyumba kuwa ni pahali pa kurejewa na watu na pahali pa amani. Na yaumul qiyama insha Allah, Mwenyezi Mungu atakufanya uwe katika watu ambao wana amani insha Allah. Kumbuka kupata siku ya amani yaumul qiyama. Watu wanajumuika, ya Allah. Ndugu zangu, hija ni ibada, hija si ada. Takhayal, kwanza watu wote, wanaume wote wamevaa nguo aina moja, au sivyo? Na wote wanaelekea kibla kimoja. Ya Allah, walioko katika haram ile wanaozunguka wote kibla ni, walioko kwenye mahema wote kibla nini? Yuko mwanamke ambaye amesilimu wa kizungu, akaja umra siku za hija Ramadhani, au sivyo? Yuko katika ile ndani ya ile wanaita suhun, akiangalia kabila aina mbali, nationalities tofauti, jinsiyat mukhtalifa, watu wanatende, au sivyo? Wana keki, wengine wana mikate. Asema lilikuwa ni jambo la ajabu, watu wote hawa wana chakula, hakuna mmoja iwala, hakuna mmoja iwanywa chakula. Mchako au si chako kile chakula, lakini kwa ajili ni amri kutoka kwa Allah, hawali asema. Mara asema yuadhini mtu hatumuoni, hatumjui, anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Asema kila mtu anakula, watu wote zaidi ya milioni wanakula wakati mmoja. Takbir. Asema naangalia, ni mara ya kwanza nahisi matozi yananitoka mimi. Asema hii ni dini ya haki, umma wote huu umejizuia, halafu kwa wakati mmoja watu wote wala pamoja. Asema faj'a inatoka sauti ya kukimu swala. Asema sote wanaume, wanawake, wazee, watoto tunainuka. Asema tunaswali mbele ya mtu ambaye hatumuoni. Asema aitwa imam. Ya Allah, Hatumuoni, asema akikabiri sisi twakabiri, akirukuu sisi twarukuu, akisujudu. Asema nileteeni jamani, dini gani? Taa aina gani hii? Kwa ndugu yangu yoyote yule na ambaye atakuja kusikia maudhui hii ya leo, tumwambie alhadhar thumma alhadhar, ikiwa una uwezo na hujaenda kuhiji
Naniniwala ako na si Jesucristo anak ni Maria, propeta ng Allah.
Alkaaba,
Naniniwala ako na
kama tulivyosema, inna awwala baitin wudia linnasi lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza iliyofanyiwa ibada ni ipi?
Naniniwala
Ni Bakka, ni Makka, Masjidul Haram.
At ang buwan ay sa pamilya nito. So pagkatapos ng
Unapokwenda hija,
pumunta sa
baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wanadai ati Uislamu umemdhulumu mwanamke, au sivyo? Ya Allah, waonaje kumsalia Rasulullah? Ile sa'i baina Safa wal Marwa, nani aliifanya? Si ni mke wa Sayyidina Ibrahim Hajar, ama sivyo? Anaachwa na mumewe pale na chakula kidogo, maji kidogo, mumewe anaondoka, anamwambia ewe Ibrahim, unatuacha hapa na nani sisi? Ibrahim hawezi kumwambia anaondoka, anamwambia mara moja, mara mbili, mara tatu, halafu anamwambia Allahu amaraka bihadha, Allah ndiye anakuamrisha hivi. Anamwambia naam. Akamwambia idhan lan yudayi'una, Allah hawezi kutupoteza. Allah, mwanamke anaachwa peke yake. Leo waweza kumkuta mwanamke mumewe anafanya kazi Saudia, he cannot afford kumleta mkewe, au sivyo? Mwanamke shekhe anaomba talaka, anakasirika. Yeye hakuweza kupata riziki, Mungu amemjalia riziki iwe wapi? Iwe hapa, vishindo. Huyu anaachwa peke yake, hakuna miti, hakuna maji, hakuna watu, hakuna chochote. Fi wadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu salah. Jangwa haina mimea, anakunywa yale maji mama Hajar, anamwisha na mtoto wake, yanakwisha, kiu inazidi, kifua cha mama maziwa yanamalizika, anamwona mtoto anataataa, anaanza kukimbia mama, hajui afanye nini. Hadhihi hiya al-um. Kuna bwana mmoja Masri niliwahi kumsikia asema na kuomba niazime masikio, idha matat al-um matu al-habaib, mama akifa hakuna tena atakupenda zaidi ya mama. Almuhim, ikawa anakwenda na kurudi, hii ndio ikawa sababu ya nini? Ya Safa wal Marwa, as-sa'i baina Safa wal Marwa. Aliyeanzisha hii baada ya uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mamake Nabiullah Ismail. Wewe unapokwenda hija unafuata amri ya Allah, unafuata amri ya Rasulullah. Unapokunywa maji ya Zamzam, kumbuka neema ya Allah, yale maji, ile historia yake ilivyoanza. Unapokuwa Jamarat, unapokuwa unatupa mawe, jua kuwa pia unatekeleza amri ya Allah. Unapochinja, ndugu yangu, jua kuwa wewe unafuata amri ya Allah.
Haya ni maamrisho ambayo Ibrahim alioteshwa kuwa anamchinja mwanawe. Ibrahim anamwambia mwanawe, inni ara fi manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Anaoteshwa, anamwambia mwanawe, mimi nimeota, nimeona mimi usingizini kuwa mimi nakuchinja, wewe unaje? Ambia Allah, e baba, e baba mlezi, if'al ma tu'mar, tenda ulichoamrishwa, utanikuta mimi katika wenye kusubiri. Inafika wakati wa kutaka kumchinja mwanawe, Allah anamtunuku na kondoo, na wewe unapochinja unakumbuka hii tadhhiya. Utakapokuwa umemaliza ile haji, unafua nguo, unajikumbusha tena kwanza kuwa Allah amenipa uhai wa pili. Utakapovishwa sanda hutoivua tena zile tabu ulizozipata katika hija, takriban siku 4 wewe walala ukiamka na nguo hiyo hiyo, au sivyo habibi? Ile nguo toka unapoivaa ni mpya, ni safi. Ile siku unapokuwa waivua imejaa jasho, imejaa vumbi. Utakaporudi kwa ahli zako, umesharudi, au sivyo? Una furaha, una zawadi unawapa, au sivyo habibi? Kumbuka na ile siku ambayo utaingia katika janna, au sivyo habibi? Na tumuomba Allah aturuzuku janna sisi na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na jamii ya ummati Muhammad. Raha iliyoje shekhe, unaingia peponi, au sivyo? Pengine kwa sababu huwaoni wazazi wako, unainua mikono kwa Allah kwa janna, ya Allah, wawapi wazazi wangu naletewa. Ikiwa wewe ni mzazi, au sivyo, unakuta pengine watoto hawako, unainua ya Allah, watoto wangu, naam, pengine wana madhambi ya Allah, lakini ni wewe peke yako ndio Ghafur Rahim. Ndivyo wewe kama binadamu. Kwa kumalizia nakwambia, daima kumbuka kuomba dua ukishirikisha mambo yafuatayo. Kwanza unajiombea nafsi yako, au sivyo? Unawaombea wazazi wako, unamwombea mkeo, unawaombea watoto wako, na unawaombea ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbal Alamin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. اللهم كما ربيتنا، أي الله kama ulivyotulea sisi ukatufanya kuwa twakucha wewe, ukatujalia katika muttaqin, faj'al banatana wa auladana ala taqwak, wajalie watoto wetu, banati zetu, watoto wa kiume wawe katika almuttaqin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wasalli llahumma wasallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Jazakallah khair.